Lakini tuko na mtoto wetu hapa, kuna jambo kubwa alilokutana nalo, sijui kama kuna maiki nyingine. Jambo kubwa alilokutana nalo ni mkaribishe aweze kuja. Nani unaitwa? Fei. Hebu njoo utuambie nini kilitokea na Mungu amekusaidiaje. Karibu. Karibu, karibu, usilie maana ushapona. Karibu, usilie. Usilie, njoo. Ngoja mwalimu amsaidie. Haya, njoo, njoo. Njoo. Alikutana na tukio ambalo lilikuwa ni kubwa, huenda hata leo pengine hata tusingekuwa naye. Usione hivi tulichukulia rahisi, lakini kwa jinsi alivyokuwa amekutana na hilo tatizo ilikuwa ni kubwa sana. Haya basi, Fei njoo. Haya basi, basi, basi. Mungu alishakusaidia, njoo. Haya, njoo basi. Haya, nyamaza. Nyamaza, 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 njoo. Haya, njoo. Njoo, njoo. Ni ushindi pia unapokuja kushuhudia hapa. Ni ushindi pia unaposhuhudia, ni ushindi pia. Haya basi. Usilie tena, usilie maana ushapona. Mungu alishakufungua. Mungu alishakufungua, kwa hiyo usilie tena. Wewe ni mkubwa. Uko darasa la ngapi? Okay. Uko darasa la 6. Okay. Hebu tuambie nini ambacho kilitokea kwako. Ilikuwa ni lini?
Ijumaa.
Ilikuwa ni Ijumaa. Hebu elezea kwamba ulikuwa unatokea wapi na ulipofika nyumbani nini kilitokea mpaka hadi ukaletwa ukiwa umebebwa, ulikuwa kwenye hali gani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Elezea tu vizuri, usiogope.
Wakati narudi shule nikiwa
Usilie bwana, eleza kwanza, usilie.
Nikiwa
Usilie kwanza, eleza kwanza.
Nikiwa nyumbani nakaribia nikiwa nakaribia nyumbani, nilipokuwa nakaribia nyumbani nikajisikia kizunguzungu. Nilipojisikia kizunguzungu nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikawa nataka kuparalyze. Nilipodondoka chini nikaanza kutoka na mapovu. Mama akaja kunichukua. Aliponichukua akanileta kanisani.
Hebu eleza kwanza, usilie basi. Usilie kwanza, hebu tuelezee vizuri. Ehe, hebu tuelezee vizuri.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuwa narudi shule. Nilivyorudi shule njiani nikasikia kizunguzungu. Niliposikia kizunguzungu nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini nikataka kuparalyze. Nilipodondoka nikaanza kutoka mapovu. Nilipodondoka majirani akamwambia mama, mama akatoka nje akaanza kuniombea. Aliponiombea ndo akaleta kanisani. Alipoleta kanisani mchungaji naye akaniombea. Aliponiombea ndo sikujisikia tena.
Ulipofika hapa karibu na kanisani hapa, nini ulikiona kilitokea?
Nilipofika nakaribia pale kwenye mti, macho yangu yakawa yamefumba. Nilipofika kanisani ndo macho yangu yakaanza kufunguliwa, nikaona mwanga, ndo nikaingiza kanisani. Ndo mchungaji akaniombea, ndo nikapona.
Ehe, na lile shimo lile uliona kwamba ulikuwa kwenye shimo?
Wakati nadondoka niliona shimo, nataka nidumbukie, ndo nilipodondoka chini ndo sikujua tena.
Amen.
Amen. Asante.
Amen.
Asante. Jamani, hicho ndicho alichokutana nacho huyu mtoto wakati ametoka shule. Na lile lilikuwa ni jini na lilikuwa linamaliza kwa sababu aliparalyze kabisa na alikuwa na macho yaani akiletwa hapo ilikuwa ni kundi la wanawake ambao wamembeba, lakini jinsi walivyombeba jamani, yani kama ingekuwa na uwezekano kwamba tulikuwa na kamera tukachukua hiyo, ilikuwa ni ajabu. Alikuwa kwenye hali mbaya, yaani mama alichanganyikiwa kwa sababu alikuwa haongei, ni mapovu yalikuwa yanatoka, alafu na mkono na mguu vyote vimekuwa yani ameparalyze, yani ghafla ilivyotokea hivyo. Lile lilikuwa ni jini ambalo lilimvamia ghafla na akajikuta ameingizwa kwenye shimo. Alipofika tu hapa, anayefika hapa karibu na kanisani, ndipo akashangaa akaona, na tulikuwa kwenye maombi, akashangaa akaona nuru imeng'aa, afu akaona kitu ambacho kimetoka mbele yake. Alikuwa haongei, ni mapovu yanatoka. Ndipo hapo akaanza kulia. Alianza kulia wakati amefika kanisani hapa na kuingizwa ndani, na baada ya hapo lile lijini likamwachia, ile roho ikamwachia na akafunguliwa, na aliondoka hapa, alienda nyumbani akaenda kuoga na akala vizuri. Nilikuwa napata ushuhuda kwamba ukimwona sio yeye, Mungu amemfungua. Ilikuwa ni jini, na ile jini lilikuwa linammaliza. Wewe unaweza ukachukulia poa, lakini lilikuwa linammaliza. Ile ilikuwa la kumaliza huyu mtoto. Ilikuwa ni hali mbaya, lakini Mungu tunamshukuru kwa miujiza yake, ametenda maajabu kwa huyu mtoto. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa hilo ambalo Mungu amelitenda kwa huyu mtoto wetu. Mungu ni mwema na Mungu ni mtenda miujiza. Tunao wakina nani anaanza? Mama Mwaisumo, hebu tushuhudie ile Jumatano alafu atakuja Mama Baraka. Nini kilichotokea katika siku hizi tatu za maombi? Sijui.